Ibada kubwa yenye nguvu za Mungu na ujazo wa Roho Mtakatifu Jumapili hii BCIC Mbezi Beach, Dar es Salaam, chini ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa na jopo zima la watendakazi wanakukaribisha katika ibada kubwa ya ishara, miujiza na maajabu kutendeka katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach, Dar es Salaam, ambapo utajazwa pia nguvu za Roho Mtakatifu kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Yes, katika Jumapili hii kutakuwa na ugeni kutoka World Impact Ministries, Mchungaji Anthony Greco. Maombi na maombezi yatafanyika kwa watu wote. Utafunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali. Hii si ibada ya kukosa. Jinsi ya kufika: popote utokapo, panda magari yanayopita barabara ya Bagamoyo, shuka kituo cha Jogoo, uliza BCIC na utakuwa umefika. Yes, Jumapili hii si Jumapili ya kukosa, ni ibada yenye kubadilisha historia ya maisha yako na kukuweka huru. Njoo ukutane na baraka zako.
Ni Mungu, ni Mungu.
Believe on the Lord Jesus Christ, you and your household shall be saved.
Kwamba ukimwamini Yesu nyumba yako itaokolewa.
So when I would pray for my family, Bishop, I would see them with my eyes of my faith.
Nikaanza kuomba kwa ajili ya nyumba yangu. Nikaona katika macho yangu ya rohoni,
I would see my brother with his hands raised up, receiving the Holy Spirit.
nikaona kaka yangu katika ulimwengu wa roho amepiga magoti, ananyoosha mikono juu, anampokea Roho Mtakatifu.
And he was worse than me.
Na alikuwa yeye hovyo kuliko mimi.
But one day, someone said to me, Anthony, your brother got saved tonight.
Lakini siku moja kuna mtu akaniambia, kaka yako ameokoka usiku leo.
He walked into that church down the street, and he got on his knees and confessed Jesus, and they laid hands on him, and he got baptized in the Holy Spirit.
Ameenda kanisani na akapiga magoti akamkiri Yesu. Wakamwekea mikono, akajazwa Roho Mtakatifu pale pale.
So one by one, they have come to Christ
Mtu mmoja baada ya mwingine katika familia yangu waliokoka,
and all saved today. They're all saved today.
na wote wameokolewa.
That's a really wonderful and powerful testimony.
Huo ni ushuhuda wa ajabu na wenye nguvu sana.
Thank you.
We give the Lord all the glory.
Absolutely.
Tunampa Mungu utukufu wote.
Yeah.
Okay, you are in Tanzania now.
Yeah.
Huko Tanzania sasa,
The event started yesterday.
Yeah.
Can you please explain what happened yesterday evening?
tamasha la urafiki lilianza jana jioni. Unaweza ukatushirikisha nini kilitokea jana jioni pale uwanja wa Uhuru?
Yes, I have known Dr. Peter Youngren for 40 years.
Nimemfahamu Daktari Peter Youngren kwa miaka 40 sasa.
And I used to set up his festivals. So I've been on many of these festivals.
Nimeshiriki matamasha mengi ya kwake.
I have never seen a first night like we saw last night.
Sijawahi kuona siku ya kwanza kama iliyokuwa jana.
There was so many powerful miracles, specifically among Muslims.
Kulikuwa na shuhuda zenye nguvu na za ajabu, na haswa miongoni mwa jamii ya Kiislamu.
There was a young lady there who was born deaf mute,
Kuna binti mdogo aliyezaliwa akiwa bubu,
a Muslim lady, and she began to hear and begin to speak.
binti wa Kiislamu, na alianza kuongea na kusikia pale pale.
The tears that were flowing down her eyes.
Machozi yalimtiririka kwenye macho yake.
Oh, there was another man who had brought his wife.
Kuna mwanaume alimleta mke wake.
And for 17 years, she'd been completely deaf.
Katika miaka how many years?
And 17.
Kwa miaka 17 alikuwa hasikii.
And Jesus opened her ears.
Alikuwa haoni, na Yesu akamfungua macho yake jana.
The husband was dancing with her on the platform.
Mume wake akaanza kucheza na yeye akiwa anaona katika jukwaa pale.
So many. The platform was full of testimonies last night.
Jana jukwaa lilijaa shuhuda nyingi sana.
A young Muslim man came who was deaf in one ear. It opened up.
Kijana mmoja wa Kiislamu alikuwa hasikii kwa muda wa mwaka mmoja na sikio lake akapata uponyaji pale pale.
So many tumors, people with big tumors that just vanished.
Watu waliokuwa na uvimbe ukaondolewa.
I met a tumor the size of a football, and it just shrunk down.
Oh. Sawa, kuna mtu alikuwa na uvimbe kitu kama kibiongo katika mgongo wake kikubwa kama mpira wa mguu, lakini jana ulinywea.
Yeah, it was an incredible night.
Ilikuwa ni jioni na usiku wa ajabu sana.
As if I'm dreaming,
Ni kama naota vile kusikia haya.
but I believe that.
Ninaamini.
And What do you think what Jesus did yesterday and why? Can you please explain? Because someone may be hearing about this, but what is the connection with those miracles? What is the secret behind of that miracles that happened yesterday?
Mtu anasikia haya na unaweza kutuambia siri iliyo nyuma ya miujiza hii, kwa nini haswa Yesu ameyafanya haya?
That is a great question. The secret is in the power of the gospel, the good news of Jesus.
Siri kubwa hapa ni nguvu inayotembea nyuma ya Injili ya Yesu.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Yesu ni yeye yule jana, leo na milele.
If people 2,000 years ago could come to Jesus and be healed,
Kama watu miaka 2000 iliyopita walikuja kwa Yesu na wakaponywa, ni Yesu ni yule yule leo.
he's the same today. So they could come today and receive the same miracle.
Wanaweza kuja leo na wakapokea miujiza ile ile.
It is the proof that Jesus is raised from the dead.
Kuna ushahidi kwamba Yesu alifufuka kutoka kwa wafu, na ni kwa ajili ya watu wote.
And he's for all people. That's why we call the festivals Tamasha la Urafiki.
Ndio maana tunayaita haya matamasha kuwa ni ya urafiki,
It's a friendship festival.
ni kwa ajili ya urafiki.
You know, Jesus never preached to Christians
Yesu hazungumzi na Wakristo tu,
because there were no Christians.
sio kwa ajili ya Wakristo tu,
He's for everybody.
sio, ni kwa ajili ya kila mtu. Yesu.
And our message is without discrimination.
Ujumbe wetu ni mbali kabisa na ubaguzi.
He's the same Jesus for Christians, for Muslims, for Hindus.
Ni Yesu yule yule kwa Wakristo, Waislamu au Wahindi.
We see God's love revealed through Christ.
Tunauona upendo wa Mungu ukifunuliwa kupitia Yesu Kristo.
And all people are welcome to come regardless of their situation, their religious association. They're welcome to come.
Na watu wote wana nafasi ya kuja bila kuangalia hali zao au dini zao.
Please give me a few minutes to emphasize on what you have just said to my audience.
Naomba unipe dakika sasa nitilie mkazo kile ulichokisema kwa msikilizaji.
Msikilizaji Wapo Radio na mtazamaji wa TV, Wapo TV, huyu ni mchungaji kutoka Canada, Mchungaji Anthony ametueleza ushuhuda wake jinsi ambavyo alikutana na Yesu akapata mabadiliko ya kitabia. Kwa muda wa miaka 40 amekuwa akishirikiana na Dr. Peter Youngren ambaye yuko hapa nchini Dar es Salaam. Ameelezea mambo yaliyofanyika jana kwenye tamasha la urafiki katika uwanja wa Uhuru. Amezungumzia miujiza iliyofanyika jana jioni. Sisi wa Tanzania tu wepesi sana kufuata mkumbo, hasa mikombo ya mazingaombwe na viini macho. Lakini alichokieleza sasa hivi, nilimuuliza swali kwa makusudi kwamba siri nyuma ya hiyo miujiza ni nini? Amesema ni ujumbe wa habari njema za Yesu Kristo ambaye yeye jana, leo na hata milele. Ujumbe wangu kwako hivi sasa, wakati tunaendelea kuzungumza, leo ni siku ya tarehe 24 na mkutano unaanza jioni saa 9 uwanja wa Taifa. Ningependa kusema kwa unyenyekevu mkubwa, si mwepesi mimi kukaribisha watu au kualika watu kwenda kwenye tukio ambalo sina hakika nalo na usalama wake kiimani. Popote pale ulipo, unaposikiliza na unapotazama, hebu jioni ya leo twende uwanja wa Taifa wa Uhuru, kwa macho yetu tuone aliyosema kama yanatendeka kweli au ni viini macho. Ninaamini tuna mahitaji. Unaweza ukawa na familia, kuna mgonjwa Au mtu ana matatizo ya kiulemavu. Amezungumza habari za mtu mwenye kibiongo ambacho kimeyeyuka kutoka mgongoni mwake. Mimi niliwahi kuona huo muujiza miaka 40 iliyopita katika mikutano ya Injili. Aliposema hicho, kanikumbusha huo muujiza. Tamasha la urafiki sio igizo au la kucheza. Urafiki wa Mungu na sisi wa Tanzania kupitia Injili anayoihubiri Daktari Peter Youngren. Nitamuuliza tena maswali machache alafu nitarudi tena kwako. Back to you again, Pastor Anthony.
Thank you.
Kwako tena Mchungaji Anthony.
How can you exactly explain for an individual who is not born again to know Jesus the way you experienced him?
Unawezaje kuelezea kwa kina ama kutafsiri kwa mtu ambaye bado hajaokoka kuhusu Yesu kwa vile wewe ulivyopata uzoefu?
No, there's no power in a dead man.
Hamna nguvu kwa mtu mfu au kwa mfu.
I heard this African proverb.
Nimesikia tatizo hili Afrika.
A man is walking down the road and the road splits.
Mtu anatembea barabarani na barabara inagawanyika.
And he doesn't know which path to take.
Na hajui aende wapi akifika njia panda.
And on this road there's a dead man.
Njia hii, mkono huu wa kushoto una mfu.
And on this road there's a living man.
Mkono wa kulia kuna mtu aliye hai.
Which one is he going to ask directions from?
Utaelekea njia ipi?
He's not going to ask the dead man. He's going to ask the living man.
Ndio, utauliza kwa yupi? Kama una shida ya kuuliza mkono wa kushoto na kulia, utamuuliza yule ambaye anazungumza, aliye hai, sio mfu.
And the Bible says that he that comes to God must believe.
Biblia inasema yoyote amwendeaye Mungu lazima aamini.
It's a simple faith.
Ni imani rahisi tu.
It's not complicated.
Wala sio ngumu.
It's not a complex rules of requirements that one must attain to clean up his life to be acceptable to God.
Hakuna sheria ngumu wala kanuni ambazo mtu anatakiwa kuzifuata zikiwa ngumu ili ampokee Yesu.
The gospel is that God came to earth in the person of Jesus
Biblia inasema Yesu, Mungu alikuja duniani kupitia Yesu Kristo
to reveal his great love for us and what God is like.
ili kuonyesha upendo wake mkubwa kwetu, na hicho ndicho kitu Mungu anataka.
All religion is man doing, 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 doing.
Dini zote ni jitihada za binadamu kufanya tena na kufanya.
Pray more, give more, self-sacrifice, do these things, learn this, memorize this.
Unatakiwa ukumbuke hiki, utoe hiki, ufanye hivi, ni jitihada tu za kibinadamu.
But the gospel is, it's done. It's done. It's finished.
Lakini Injili imemaliza kila kitu.
Christ paid our penalty on the cross for everybody's sin, the sins of the world.
Yesu alilipa gharama pale msalabani kwa ajili ya dhambi za watu wote.
And we simply come to Jesus as we are.
Kiurahisi tunakuja kwa Yesu jinsi tulivyo tu.
I came with all of my shame and addictions and brokenness.
Nilienda kwa Yesu nikiwa na aibu na ulevi na kukata tamaa.
And that's where he met me.
Na katika hali hiyo ndivyo alivyokutana na mimi.
And that's the beauty of Jesus. He invites us where we are at, right here and now.
Na hivyo ndivyo Yesu alivyo, anatukaribisha kwa jinsi tunavyokuwa kwa wakati huo.
And a simple faith in Jesus.
Na ni imani rahisi kabisa kwa Yesu.
See, all my life when I was raised Catholic, I believed in Jesus.
Nilipokuwa Mkatoliki nilikuwa ninaamini katika Yesu.
But in the Gospel of John, we have a promise.
Katika Injili ya Yohana tuna ahadi.
For as many as received him,
Kila anayempokea
to those he gives the power to become.
wanapewa uwezo.
The power to become.
Wanapewa uwezo.
I was so weak in myself.
Nilikuwa dhaifu mimi mwenyewe.
But when I received Jesus, he gave me power to become a child of God.
Lakini nilipompokea Yesu, alinipa uwezo Wa kufanyika mwana wa Mungu.
I was born spiritually by receiving Jesus.
Nilizaliwa kiroho kwa kumpokea Yesu.
And I think a lot of people know about Jesus. They believe in Jesus,
Ninaamini watu wengi wanafahamu kuhusu Yesu, wanaamini kuhusu Yesu,
but they've never opened up their heart and invited Christ to come in.
hawajafungua mioyo yao na kumwalika Yesu aingie.
And God's book says, whoever calls on the name of Jesus shall be saved.
Biblia inasema kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa,
And that's for people of all religions. They can call on Jesus and be saved.
na watu wa dini zote wanaweza wakalitia jina la Bwana Yesu.
Thank you very much for that good answer. There is a confusion about between being born again and changing religion or denomination into another denomination. Is this the same campaign of people changing their religions to join another religion, or what should we say per se?
Mchungaji, kuna utata hapa kuhusiana na kuzaliwa mara ya pili au kubadilisha watu madhehebu na dini zao. Una kitu gani cha kusema? Kampeni hii ni ya kufanya watu watoke dhehebu moja kwenda lingine au dini moja kwenda nyingine, au ni kuhusu nini haswa?
Thank you. It's a great question. It's not about converting people from one religion to another.
Sio kuwabadilisha watu kutoka dini moja kwenda nyingine.
I have some neighbors on my street that come from India.
Nina jirani zangu katika mtaa ninaoishi walitokea India.
I could move into their house, but that doesn't make me Indian.
Ninaweza kwenda nyumbani kwao, lakini hainifanyi kuwa Mhindi.
I love Indian food.
Ninapenda vyakula vya Kihindi.
I met my wife in India. I love everything about India.
Napenda kila kitu kuhusu India.
But just moving into that house doesn't make me an Indian.
Lakini kwenda katika nyumba yao hakunifanyi kuwa Mhindi.
What we're talking about is a spiritual revolution.
Tunachokizungumzia hapa ni ufunuo wa kiroho au mabadiliko ya kiroho.
The greatest of all miracles is when Christ makes us alive on the inside.
Ndio
We are born again.
kinachotokea ni pale Yesu anapotufanya kuwa hai ndani yetu, tunazaliwa upya.
Jesus did not come to make bad people good. He came to make dead people alive.
Yesu haji kuwafanya watu wabaya kuwa wazuri, anakuja kuwafanya watu wafu kuwa hai.
And when we receive Christ, our spirit comes alive and we're connected with God.
Tunapompokea Yesu, roho zetu zinafufuliwa na tunaunganishwa na Mungu,
And then he puts his spirit on the inside of us and we are adopted into God's family.
na anaweka roho yake ndani yetu na tunaunganishwa na familia ya Mungu.
It's a spiritual rebirth.
Ni kuzaliwa upya kiroho.
You know, in my hotel room, I had a light bulb. I have a light bulb in my hotel. But there was no light coming from it.
Haiwezi kutoa mwanga yenyewe ile balbu,
It had to be connected.
lazima iunganishwe katika mfumo wa umeme.
And Jesus connects us with the life of God.
Ndicho tunachokisemea. Hata balbu haiwezi kutoa mwanga bila kuunganishwa na umeme, na Yesu anatuunganisha sisi na Mungu.
And the Bible tells us that in Jesus was life,
Biblia inasema ndani ya Yesu Kristo kuna maisha,
and that life is the light of all men,
na ndani yake kuna mwanga na ni nuru ya kila mtu,
and the darkness could not overcome it.
na giza haliwezi kuishinda.
When Christ's life came into me, the light came on,
Maisha ya Yesu, mwanga unapokuja kwangu wa Yesu, na ndipo unapoonekana unawaka, na giza linatoweka,
and my darkness vanished, because light is more powerful than darkness.
kwa sababu nuru ina nguvu kuliko giza.
God's forgiveness is stronger than sin.
Msamaha wa Mungu una nguvu kuliko dhambi.
Amen.
Amen.
Give me another few minutes to explain to my audience again. Mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa Wapo Radio, niliuliza swali la uchokozi kwa sababu ya utata uliopo kwamba mikutano kama hii ya kukusanya watu kama huu wa leo, umeanza jana na leo unaendelea mpaka Jumapili, dhana potofu kwamba Lengo ni kubadilisha watu dini. Nimemuuliza hivyo kwa sababu yeye ndiye mmoja wa wahudumu katika hiyo mikutano, atupe jibu moja kwa moja kwamba ni kitu gani kinafanyika katika uwanja wa Uhuru kwenye mikutano ya jioni, kwenye tamasha la urafiki. Anasema si swala la kubadili dini, ni swala la kuunganishwa na Mungu kiroho na kuwa na uhusiano halisi na Mungu kiroho, na kwamba kazi hiyo anayoifanya ni Yesu Kristo, ndio kazi anayofanya ya kutuunganisha na Mungu kiroho. Na ndiyo maana Yesu tukiungana naye kiroho na tukaomba kwa jina lake, ndiyo maana inatokea sasa baraka za miujiza ya uponyaji na kufunguliwa, kwa sababu tumeunganishwa na Mungu kiroho kupitia Yesu Kristo. Injili hii ni adimu sana siku hizi, kwa sababu kuna injili za mafanikio, kuna injili za zana za upako, na watu wanakwenda kwa sababu wana mahitaji, lakini injili inayohubiriwa kwenye tamasha la urafiki Uhuru na Dr. Peter Youngren ni injili ya kuunganisha uhusiano wako na Mungu moja kwa moja. Huhitaji kutoa au kupokea kitu chochote zaidi ya kuamini ujumbe tu utakaohubiriwa na Daktari Peter Youngren jioni ya leo. Kama ukipata nafasi ya kufika, ni muhimu sana ufike. Nitamuuliza swali jingine kabla sijarudi kwako. I'm back to you again.
Thank you.
Narudi tena kwako Mchungaji Anthony.
And we invite all people to come, even skeptics. Come and see for yourself.
Yeah.
Tunaalika watu wote kufika kwenye tamasha lile.
There is a tendency nowadays regarding the gospel. There is a gospel that is now spreading widely, worldwide, of using tools as point of contacts for people to be healed, like oil, water, and something. So preachers are giving things that are being used for people to be healed or to be blessed, rather than the name of Jesus, which was supposed to be doing that. Are you aware of that kind of gospel?
Mchungaji, sasa hivi kuna dhana ama mtazamo kuhusu Injili dunia nzima unaosambaa ya wahubiri kutumia baadhi ya vifaa vinavyotumika kama vifaa vya upako. Mtu anapewa kwa mfano mafuta, maji na vitu vingine ili mtu avitumie kuvuta nguvu ya Mungu badala ya jina la Yesu linalotenda. Mchungaji, unafahamu lolote kuhusu hili?
Sadly, I am aware of that.
Kwa huzuni kabisa ninafahamu kuhusu hili.
And it grieves my heart.
Inaumiza kabisa moyo wangu.
It's nothing more than, I think a lot of it is superstition and manipulation. A lot of it is connected with money.
Vitu vingi vinavyoendelea hivi havihusiani na Mungu kabisa.
And that's why it's so important for us to keep preaching Jesus as the same yesterday, today, and forever.
Na ni muhimu sisi kuendelea kuhubiri kuhusu Yesu jana na leo na milele, kwamba ni yeye yule.
I am against all gimmicks and all manipulation.
Niko kinyume kabisa na hayo mambo.
Once you've experienced the life of Jesus, why would you settle for a gimmick?
Ukisha kutana na Yesu na nguvu zake, kwa nini tena utegemee vitu?
Yeah, I think sometimes people trust the gimmick like a superstition rather than turning to Jesus.
Na wakati mwingine watu wamekuwa wakivitegemea hivi vitu kama sehemu ya msingi badala ya kumtegemea Yesu.
I'm not putting my faith in any superstition or any gimmick.
Siweki imani yangu katika kitu chochote kile.
You know, they have dog races in America. Dog races.
Ndio.
Mashindano ya mbwa,
Kunakuwa na mashindano ya mbio kule Amerika.
ya mbio za mbwa.
And what they do is they have a mechanical rabbit. A mechanical rabbit, yeah.
Mechanical rabbit. Panya aliyetengenezwa, sio panya halisi.
I know this sounds crazy.
Tunamuhitaji huyo kwa Kiswahili.
And this electronic rabbit goes on a track round and around.
Anakuwa anawekwa panya ambaye anatumia betri, sio panya halisi kabisa wa kibinadamu, lakini panya wa bandia tuseme.
And the dogs chase this rabbit.
Na anawekwa betri, anakuwa anazunguka.
And that's how they do the dog races.
Ndivyo mashindano yanavyofanyika.
But one day, a real living rabbit went on the track.
Aha.
Siku moja sungura halisi, nafikiri sio panya, akatokea.
Okay.
And the dogs ignored the real rabbit and still chased the mechanical rabbit.
Na mbwa wakamkataa yule sungura halisi aliyekuja, wakaendelea kukimbiza wale wabandia, wale sungura wabandia.
And I think all these gimmicks are that mechanical rabbit.
Okay.
Vitu vyote vilivyokuwa
That one I will never forget.
Kwa hiyo hivi vinavyoendelea ni kama yule sungura aliyewekewa betri akawa anakimbia, alafu watu wakamkataa yule wale mbwa wakaacha kumfukuza yule sungura halisi kwa sababu ya kumzoea sungura aliyewekwa betri anachokifanya. Kwa hiyo hivi vifaa vya upako ni kama yule sungura bandia aliyewekewa betri, lakini sio halisi.
Thank you.
Mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa Wapo Radio, maneno aliyosema mtumishi wa Mungu hapa Mchungaji Anthony, niliuliza swali hili kwa makusudi kwa sababu ni mojawapo ya changamoto tulionayo. Watu wengi wanaweza wakashindwa kwenda uwanja wa Taifa wakifikiria mikutano inayofanyika pale ni ya zana za upako au kwa ajili ya maonyesho ya vitu ambavyo kama ushirikina na mazingaombwe kwa kutumia mwavuli wa dini. Anasema anafahamu huo mtindo uko mahali pote. Akatupa mfano ambao umetuchekesha kwamba huko Marekani kuna mchezo wa mbwa kufukuza sungura anayezunguka kwenye mtambo wa umeme, na mbwa anamfukuza huyo sungura, na akatokea siku moja sungura halisi, mbwa hakuweza kumfukuza yule, bado akataka kuendelea kufukuza yule sungura bandia. Zana za upako ni imani, na siko kinyume na mikutano inayoendelea kwa sababu kila taasisi ina uhuru wa kuabudu dini, lakini ninachotaka kukiweka bayana hapa, mkutano wa urafiki unaofanyika katika viwanja vya Uhuru na Dr. Peter Youngren hauna uhusiano wowote na migao ya vitu vingine vya kusindikiza maombezi. Ni ujumbe wa Injili ya Yesu Kristo kupitia jina lake, na jina hilo linatajwa na Dr. Peter Youngren kwa sababu yeye Peter Youngren ni mtumishi wa Mungu wa Yesu Kristo kwa miaka mingi, na ametumiwa na Mungu katika ishara na miujiza. Na mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumkaribisha Peter Youngren Tanzania kufanya mikutano ya aina hii, na amekuwa akija mara kwa mara toka wakati huo. Tanzania hivi sasa tunakabiliwa na changamoto nyingi tu katika familia zetu, katika nyumba zetu, makazini, na tunatafuta majibu lakini hatuyapati. Sasa ugeni huu wa watumishi wa Mungu kama hawa ambao wanakuja tu kwa gharama zao na wanadhamini mikutano hii kwa fedha zao, hawezi kufanya kitu kama hiki kama hawana faida wanayoipata kwa yule aliyewatuma ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe.
Faida kubwa ni pale watu wanapokutana na nguvu halisi ya Yesu Kristo na wakafunguliwa kutoka kwenye matatizo na vifungo ambavyo hakuna mganga wala mponyaji anayeweza kusaidia zaidi ya nguvu ya Mungu ambayo anatembea nayo Dr. Peter Youngren. Nitazungumza naye swali moja la mwisho, alafu tutahitimisha kipindi hiki maalum, tutaagana ili nikupe nafasi ya kujipanga.
Msikilizaji, kabla askofu mkuu hajaendelea, nikukumbushe tu hii ni Wapo Radio, Wapo TV, ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa kwenye mtandao wa Facebook, lakini pia Bishop Sylvester Gamanywa kwenye akaunti ya YouTube. Na haya ni matangazo moja kwa moja na ni kipindi maalum kuhusiana na tamasha la urafiki. Tamasha hili la urafiki, msikilizaji na mtazamaji, limeandaliwa na World Impact Ministry chini ya Daktari Peter Youngren kutoka Canada. Hapa studio tuko na mtumishi mwenza anayehudumu pamoja na yeye, Mchungaji Anthony Greco, na yeye kutoka kule Canada. Na hawa wanaandaa tamasha hili la urafiki ambalo limeanza jana tarehe 23, linaendelea leo tarehe 24, 25 na 26. Ni uwanja wa Uhuru kuanzia saa 9 alasiri na kuendelea. Tumesikia shuhuda zilizotajwa, hujachelewa. Kama ndio taarifa inakufikia, tamasha la urafiki uwanja wa Uhuru linaendelea leo mpaka Jumapili, na watu wenye matatizo ya kila aina wanakutana na Yesu pale. Tafadhali endelea kufuatilia vyombo vyetu vya habari kwa taarifa zaidi. Askofu, unaweza kuendelea.
Back to you again.
Narudi kwako tena.
What do you have from your heart to tell the audience why they should come today to the festival Friendship at Uhuru Stadium?
Ni kitu gani ulichonacho ndani ya moyo wako cha kuwaambia wasikilizaji na watazamaji kwa nini waje katika tamasha la urafiki leo jioni katika uwanja wa Uhuru?
Thank you. You know, people have, the world is changing, has changed so much in even the last 2 years.
Dunia imebadilika sana katika miaka miwili ya hivi karibuni.
We've had pandemics, we have financial situation, marriage stress like never seen before.
Tumekuwa na mlipuko wa uviko 19, tumekuwa na mporomoko wa kiuchumi, tumekuwa na mmomonyoko na kuporomoka kwa ndoa kwa kiwango ambacho haijawahi kuonekana katika miaka ya nyuma.
People have real problems, real challenges today.
Watu wana matatizo na changamoto nyingi leo,
And we have a real answer. His name is Jesus.
na tunajibu halisi, jina lake ni Yesu.
He's greater than any pandemic, financial situation, personal problems. I know what he's done for me.
Yeye ni mkuu sana kuliko mlipuko wa magonjwa, uchumi na matatizo yote. Nina uhakika kutokana na kile alichokifanya kwangu.
And what I've seen him do for millions around the world, I know he wants to do for people here, because people matter to God.
Nimeona akiwafanyia watu mamilioni duniani na naona ana uwezo wa kufanya sasa kwa watu hapa Dar es Salaam, kwa sababu hawa watu wameumbwa na Mungu.
Bishop, I have 4 children like you.
Nina watoto wanne kama wewe.
And when we go shopping,
Tunapoenda kununua vitu,
when they were smaller, one time I lost one son.
wakati mmoja mtoto alipotea.
He was hiding in some clothes. I couldn't find him.
Alijificha kwenye nguo katika duka fulani.
I went crazy as a father. I was looking for my son.
Nilichanganyikiwa kama baba, nikaanza kumtafuta.
Where are you?
Uko wapi?
I called the security guards, help me find my son.
Nikaita idara za usalama zinisaidie kumtafuta mwanangu.
Nothing mattered at that point.
Sikufanikiwa.
I needed my lost son found.
Nilitakiwa mtoto wangu aliyepotea apatikane.
Could you imagine if I said to my wife, well, we have 3, you know, we're good, we're good.
Namwambia mke wangu tuna watoto watatu.
Now we have more to give to the other 3, you know. She would have killed me. But God is the same way. People have lost their way.
Mungu ni yule yule, watu wanaweza wakapoteza mwelekeo.
He loves lost and broken people.
Anawapenda watu waliopotea na waliokata tamaa.
He doesn't come to judge them or condemn them.
Hawezi kuja kuwahukumu wala kuwalaumu.
He wants them back.
Anawataka warejee.
That's the kind of Jesus we have.
Huyo ndio Yesu tunayosema habari zake.
He's reaching out and saying, come back, into relationship with God.
Anawavuta watu kutoka nje warudishe katika uhusiano na Mungu.
And so I would invite people to come, not to hear a religion, not to hear rules, but to come to the person of Jesus.
Ninawaita watu waje, sio kusikia dini wala sheria, waje wakutane na Yesu.
Thank you very much.
Asante sana.
Ujumbe huu ni mwaliko kwako kutoka kwa Mchungaji Anthony kwamba si swala la kubadili dini, ni swala la kukutana na Yesu. Tuna changamoto nyingi ambazo tumezipitia na zinaendelea mpaka hivi sasa, lakini Yesu ni jibu la changamoto hizo, na Yesu hatembei mwenyewe, anatumia watumishi wake, mmoja wapo akiwa ni Dr. Peter Youngren. Ninapenda kusisitiza tena, mkutano wa jioni uwanja wa Uhuru Temeke ni wa muhimu sana wewe kufika. Hata kama wewe unaweza ukasema sina tatizo, lakini una ndugu na jamaa wenye mahitaji, na unapokwenda pale hakuna tozo, hakuna kutozwa ada yoyote, unapokea bure. Ni kwa sababu Yesu Kristo alikwisha kulipa gharama zote, sisi tunapokea zile baraka zake.
Thank
My brother, your last word to our audience.
Kaka yangu, neno lako la mwisho kwa msikilizaji na mtazamaji.
you. I encourage you to come expecting.
Ninakutia moyo uje ukiwa na matarajio.
When I was in Bukoba about 5 years ago,
Nilipokuwa Bukoba miaka 5 iliyopita,
there was a young boy, a young man by the name of Felix. He was 17 years old.
kuna mvulana wa miaka 17 alikuwa anaitwa Felix.
And he was crippled in his leg.
Alikuwa ameumia mguu wake.
And he saw the posters, come see the miracles of Jesus.
Aliona matangazo.
So he took one of the posters home and put it on his wall.
Alichukua kipeperushi kimoja akaenda akabandika ukutani kwake.
And he said, I am going to go to that Tamasha la Urafiki.
Na nitaenda kwenye tamasha la urafiki.
And Jesus, I'm expecting you to heal my leg.
Akawa anaongea na lile tangazo kwamba Yesu, ninakwenda kwenye tamasha na ninakutarajia utaponya mguu wangu.
Every day he would look at that poster.
Kila siku alikuwa anaangalia kile kipeperushi ukutani.
I'm going to walk. I'm going to walk again.
Nitaenda kutembea tena kupitia tamasha hili.
We have it on video. He didn't walk. He ran when Jesus touched him.
Sio tu kutembea, alikimbia.
So, of course, we invite all people to come. Skeptics, you're welcome to come and see. But come expecting, and God will meet you in a powerful way.
Tunamtazamia kila mtu atakuja tena, uje kwa matarajio kwamba utakutana na Mungu na Mungu atakutana na wewe.
Thank you.
Asante.
Mtazamaji, Mchungaji Anthony tutakuwa naye Jumapili hii BCIC Mbezi Beach kuanzia saa 5. Atakuwa ndiye mhubiri wetu katika madhabahu ya BCIC Mbezi Beach, na huenda atakuwa na shuhuda nyingi kutoka uwanja wa Uhuru. Nachukua nafasi hii kukukaribisha bila kukosa Jumapili hii saa 5 BCIC Mbezi Beach. Na kuna mmoja ameandika kwenye akaunti yangu ya Facebook kwamba sijaonekana wiki ya 6. Sasa Jumapili hii nitaonekana pamoja na Mchungaji Anthony kutoka Canada. I was explaining that this coming Sunday you'll be with us, and I have not been in the church for about 6 weeks.
Yes.
I told them I'll be also there.
Nilikuwa tunafafanua nilichowaambia kwamba Jumapili hii tutakuwa pamoja na wewe kwenye kanisa letu.
Thank you.
Great.
Msikilizaji na mtazamaji, ni heshima kubwa kabisa kuwa na watumishi wa Mungu hawa. Umekuwa ukitupata kwa 98.1 Wapo Radio FM, ukurasa wa Facebook wa Bishop Sylvester Gamanywa na mtandao wa YouTube, akaunti ya Bishop Sylvester Gamanywa, lakini pia Wapo TV online.
Mpaka kufikia hapa kipindi maalum hakina la ziada. Tukutane saa 9 alasiri uwanja wa Uhuru kwenye tamasha la urafiki, ukiwa na matarajio makubwa kabisa ya kukutana na Mungu. Na ni leo, kesho na kesho kutwa Jumapili tamasha hili linahitimishwa. Jumapili hii BCIC Mbezi Beach, Mchungaji Anthony Greco na Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa watahudumu. Mimi ni Edna Malisa, bye bye.
Ibada kubwa yenye nguvu za Mungu na ujazo wa Roho Mtakatifu Jumapili hii BCIC Mbezi Beach Dar es Salaam, chini ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa na jopo zima la watendakazi wanakukaribisha katika ibada kubwa ya ishara, miujiza na maajabu kutendeka katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach Dar es Salaam, ambapo utajazwa pia nguvu za Roho Mtakatifu kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Yes, katika Jumapili hii kutakuwa na ugeni kutoka World Impact Ministries, Mchungaji Anthony Greco. Maombi na maombezi yatafanyika kwa watu wote. Utafunguliwa kutoka katika vifungo mbalimbali. Hii si ibada ya kukosa. Jinsi ya kufika: popote utokapo, panda magari yanayopita barabara ya Bagamoyo, shuka kituo cha Jogoo, uliza BCIC na utakuwa umefika. Yes, Jumapili hii si Jumapili ya kukosa, ni ibada yenye kubadilisha historia ya maisha yako na kukuweka huru. Njoo ukutane na baraka zako.